Kina mama tupendane. Kina mama tupendane.
Ni wimbo wa kina mama kata ya Olmotonyi wakiwapokea viongozi madiwani viti maalum kutoka kata mbalimbali ndani ya wilaya ya Arumeru katika ziara yao ya kutembelea kata mbalimbali, ambapo wameweza kutembelea kata ya Olmotonyi na kukagua miradi ya maendeleo katika kata hiyo. Wananchi wa kata ya Olmotonyi ambao wengi wao ni wafanyabiashara wadogo wameweza kupaza sauti zao kwa viongozi hao kwa kueleza changamoto zao.
CCM oye! Hapo sokoni wanalipa ushuru, lakini ushuru wanaolipa hawafagiliwi soko wala hakuna chochote wanachofanyiwa pale sokoni.
Mikia meticho. Ore na meticho. Neitayioki yiok tendalo
Wamekuja sokoni ni kweli, lakini hawana choo. Hiyo ndio kero yao kubwa.
Kero yangu iko mbili. Kero ya kwanza, kuna yani walipokuwa wamegawa hili soko la hapa, watu walikuja vizuri, waliotoka nyumbani na walioko masokoni na walioko barabarani, wakapewa vibanda. Mtu anashika kibanda hapa, anashika kibanda ng'ambo. Siku ya kawaida hakai, siku ya soko hakai. Kwa hiyo meza zimebaki wazi. Watu wengine ndio hao wameenda barabarani. Kwa hiyo tumebaki tunachunga meza. Kumwambia watu mbona mnaacha meza huku mnaenda kuna, wanasema nyie chungeni mameza, mtajua wenyewe, kila mtu apambane na hali yake. Hamna mtu atakayenishika, anayenishika hajazaliwa. Hebu naomba mtutetee, si ndio tuleta huku ndani, watoto wetu wanakufa njaa na bado tunadaiwa mikopo. Watu wanakaa barabarani wanachapa kazi.
Wangu ni moja tu. Unakuta sisi diwani amesema tatizo linafanyiwa kazi kwa mkurugenzi, kwa tutakuja kuonyeshwa sehemu ya kukaa. Lakini je, tutaendelea kukaa wapi endapo wale watu wako barabarani? Wengine tuko ndani ya soko. Mteja haezi acha mtu aliyoko barabarani akakufuata ndani ya soko. Alafu unakuta mtu umepanga hapa, mgambo atakuja atamtoa aliyepanga pembeni, atamwacha mwingine.
Wakijibu changamoto za wananchi hao, viongozi hao wamesema.
Hakuna kitu kizuri kama utiifu. Nyie bakini huku, hao wengine watashughulikiwa. Lakini kwa sababu mheshimiwa yuko hapa na ana mtendaji wake na ana hao sijui kina nani hao sijui wanaohusika na soko, hilo jambo tunamwachia mheshimiwa diwani lifanyiwe kazi haraka sana. Wale waliokuwa kule waje huku, hawataki wakakae nyumbani kwao. Sawa jamani? Kwa sababu hakuna mtoto wa tumboni wala wa mgongoni. Na sisi madiwani hapa
Tunaomba mnatutembelea.
tutahakikisha hakika kila mmoja wetu atakwenda kuwa msemaji wa kina mama wa hapa. Na ndio maana tumekuja hapa kusikiliza kero za kina mama. Na hapa hapa mtendaji angekuwepo angejibu, lakini sasa hayupo, hatuwezi kulichukua, ila kwa sababu naye bosi wake yuko hapa. Tunawahakikishia wamama yule baba atafanya kazi.
Kwa sababu tunahitaji kupata tija ya biashara nzuri. Basi nisiwachoshe sana, lakini tuwakumbushe ya kwamba kipindi hiki tunahitaji kufanya mambo mengi, mambo makubwa ya kihistoria katika chama chetu hiki cha CCM. Tujitahidi uwe mwalimu wa mwenzako na Mungu.
Si wamama waelewa, tuyatunze mazingira yetu ili na mazingira yatufanyaje? Yatutunze. Kwa hiyo mpande miti na muitunze iliyoko, na kama kuna vyanzo vya maji pia mvitunze. Kina mama safi.
Mengine yalitakiwa yafanyiwe, yatatuliwe ndani ya kata hapa kabla hatujatoka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini bila kupoteza muda, nielezee tu, hata kama hawapo hao wataalamu, halmashauri zote nchini kuna fedha ambazo zimetengwa na serikali. Kila kwa wanawake imetengwa 4%, kwa vijana imetengwa 4%, kwa walemavu 2%. Hizi fedha hazina riba. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na ndio maana serikali ikawaelekeza mabibi maendeleo kwenda kwenye kata, inawalipa mishahara. Lengo ni kuwaelekeza wanawake, vijana na wazee kuhusu hii fursa ambayo imetolewa na serikali. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na hiyo mikopo ilitakiwa hapa bibi maendeleo atuambie ndani ya kata hii ni vikundi vingapi vimenufaika na
Kansa mbalimbali mpya, na wanaoathirika ni watoto wetu wa kike. Maanake amezi mtoto wa kiume, anameza mtoto wa kike. Kwa nini tusiwapende watoto wetu tukawapa elimu? Kwa hiyo naombeni mkae makini na watoto wenu, jaribuni kufuatilia hilo suala. P2 imekuwa ni janga linalokuwa kwa kasi.
Na P2 ikishashamiri, uzazi baadaye kwa heri, kwa sababu kunaenda kuua mayai na vimelea ambavyo vilikuwa vije kuwa mtoto aje aitwe mama.
Kwa upande wake, diwani wa kata Olmotonyi Mheshimiwa David Kinisi amewataka wananchi hao kuendelea kuwa wavumilivu na kuahidi kuwa changamoto zao zitatatuliwa.
Sana. Changamoto ni ile ambayo ni tayari watu wengine wako barabarani, wengine wako humu ndani. Olmotonyi oye! Wakina mama oye! Sasa walioko huku ndani wanapoteza mitaji yao. Leo nimeongea na mkurugenzi leo mchana. Nani amenisikia nikiongea na mkurugenzi? Ehe, umesikia eh? Nimeongea na mkurugenzi leo mchana wa halmashauri yetu katika hali ya kutafuta namna ya kuwasaidia. Mimi nataka na nyinyi mnyanyuke, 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 mnyanyuke. Na mkurugenzi wetu yuko makini, yuko vizuri, hana shida yoyote. Tunatengeneza namna gani ya kutembea kwa pamoja, sio kukimbizwa kimbizwa kila siku kama mafarasi. Mtanisamea kama nikizungumza lugha hiyo. Sio kukimbizwa kimbizwa kila siku kama watu ambao hawana haki. Naomba mnielewe, tuko pamoja eh? Kila siku mnaniambia diwani, wengine wako barabarani, diwani. Tutaboresha tu mazingira ambayo tunayo bila shida yoyote. Mara baada ya hapo, wale ambao wanaangania barabarani watatoka tu kwa hiari yao pole pole bila shida yoyote. Akina mama, jipigieni makofi jamani. Kama mnanielewa, kama mnanielewa jipigieni makofi. Na hii nimetumwa na mkurugenzi niseme leo mchana niwaambie hivi, naomba msiwe na mashaka. Mtaingia tu mahali bila shida yoyote, mtafanya biashara bila shida yoyote, na hamtakimbizwa kimbizwa. Pole pole tukiambiwa njoo, ingia mahali fulani, njoo, ingia mahali fulani. Naomba usiwe na kero ya kujiumiza ambako ukapata pressure bure. Twende pole pole tu, twende pole pole tu. Ndio sababu nimeanza na kufanyia kazi. Ni wasaidie.
Diwani safi.
Ili
Anatosha.
Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Abel Saidi Lowassa wa Habari Maalum FM.